Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Kamoja jamani.
Haya.
Kwa hiyo Leila wanavyotuambia wewe hujawahi kuachwa.
Kuachwa? Kwa nini niachwe kwanza? Mimi sijawahi kuachwa. Wewe unaachwa?
Mimi sikumbuki kwa sababu historia zangu za mahusiano ni chache sana.
Sasa mtu ambaye mwenye historia chache ndio huwa anatakiwa na kumbukumbu. Basi una historia nyingi ndio maana una kumbukumbu. Mfano mimi najua labda nilikuwa na wawili, lazima nikumbuke kwamba huyu alinitenda hichi nikaachana naye, huyu alinitenda hichi nikaachana naye.
Yaani historia zangu chache.
Sasa kama ukiwa na wengi maana huwezi kukumbuka ni upi alikuacha.
Sasa hizo chache yawezekana ziko moja, mbili. Kwani chache mwisho wake ngapi?
Moja.
Moja. Hizo hizo chache. Na hizo chache hizo sijawahi kuacha wala kuachwa.
Mnaendelea.
Hujawahi kuacha?
Wala kuachwa. Kwenye hizo hizo chache sijawahi kuacha wala kuachwa.
Umepita kwenye mahusiano machache lakini hujawahi kuachwa wala kuachwa.
Eh.
Wala kuachwa.
Au mimi ndo sijaelewa?
Labda mimi nimeelewa tofauti. Labda alikuwa na wachache, wachache alikuwa nao hajaachana nao na yuko naye hao hao.
Sasa ngoja kwanza. Ah.
Wote bado
Huyu akitaka na naye anadamshi na akitaka naye anadamshi.
Ah.
Au nimeelewa vibaya?
hamna.
Lakini sasa dadangu Balkisi ameolewa. Sasa ina maana
Unajua ukisema hujawahi kuacha wala kuachwa, kuna mahusiano yale ya kuweka yani kuweka mikono chini, yani kwamba tunatengana kwa sababu hizi na hizi na hizi.
Sijui.
Na hiyo haimaanishi kwamba mimi ndo nakuacha wewe au wewe ndo unaniacha mimi. Kwa hiyo ni ile kwamba kutokana na njia zako sio njia zangu, basi ni bora kila mtu afuate njia yake.
kiroho safi ndo anachomaanisha huyu.
Yaani ile kiroho safi. Yeah. Kwa hiyo
Okay.
Kiroho safi.
haimaanishi kwamba wote bado uko nao na maisha yanaendelea, hapana. Ila ni kwenye mahusiano sio lazima muachane. Kuna wakati mnaona tu kwamba hatuwezi kwenda pamoja, njia yako sio njia yake, na kila mtu anaendelea na maisha yake.
Of course. Mnaamua
Kwani wewe inaitwa ni nini? Sio kuachana?
Sasa
Kutengana
What's the difference kutengana na kuachana?
yaweza ikawa kutengana au kuachana, lakini sio kuachwa.
au kupumzishana.
Sio kuachwa.
kuachana ndio kama vile kwa mfano huyu ex girlfriend wake Faridi wameachana na wazungumzi, kila mtu kamblock mwenzake.
Ah, okay.
Kutengana ndo kule wale mnaotengana si salamu, sometimes mkikutana mnasalimiana, ndo huko kutengana.
Mnasalimiana.
Wewe si mmeblokiana wewe, huko ndo kunaitwa kuachana sasa.
Kuhusu. Kwa nini hujawahi kuachwa?
Sijawahi kuachwa kwa sababu niko katika msimamo. Mimi huwaga nafuata sheria za mwanaume ambaye anavyohitaji ndivyo unavyofuata hivyo hivyo.
Kwamba wanaume hawafuati sheria za kulea mwanamke, kukulea wewe.
Yes.
Kwa nini unachagua wanaume ambao sio bora? Kwa nini?
Sio kwamba sio bora, isipokuwa sijui labda kuna utofauti hapo kati yetu. Nadhani kuna vitu ambavyo kuna misunderstanding ambao huwaga inatokea. Unajikuta pengine wewe unamsikiliza kwa kila kitu, unamjali, unamthamini, lakini hana muda. Kwa hiyo mimi nikishakuona kwamba mimi nahangaika na wewe lakini wewe mwenzangu huna hizo dalili, mimi nakaa pembeni na kuacha wewe na maisha yako.
Okay.
Kwa hiyo siku ukijisikia kwamba umeshaamua kufuata zile njia zangu unazozitaka mimi, utarudi.
Pengine kuna vitu yeye alikuwa huyu kwa anataka avifanye ambavyo kwa namna moja au nyingine mtu wako anaona sio sahihi, ila unamconvince avifanye au unamlazimisha avifanye kwa sababu wewe una imani ni sahihi. Hiyo ni sababu moja hapo kwanza ya wanaume kuonekana sio bora. Yaani mwanamke anaweza akakukomandi ufanye kitu ambacho mimi mwanaume naona hiki kitu sio.
Kama kipi?
Kama kipi?
Kama kipi?
Ngoja mimi niwape hapo sasa mfano mzuri.
Vipo vingi. Alafu mwanamke usipomfanyia iko kitu anaweza kukutangaza mwanaume wangu nifuatilizi kwa kitu mwambie. Unajua wanawake ni watu wa vituko sana. Sana. Mwanamke hata akitaka jambo lake hata kama halina maana, ila tu ulifanye. Usipolifanya blaza wewe mbaya.
So yani hiyo mwanamke kuwa na vituko ni constant.
Sasa ndio jambo gani?
Hadi kwenye vitabu vya dini hiyo imeelezwa kwamba mwanamke ana vituko. Na ndio maana unatakiwa uishi naye kwa hekima sana sana.
Yeah.
Na yawezekana akafanya kituko ambacho wewe mwenyewe huwezi kujua kama hichi ni kituko.
Of course. Yeah.
Lakini kiuhalisia hicho tayari nini?
Ni kituko.
Ni kituko. Umeona? Lakini kwenye swala kwamba ufanye hichi, huyu afanye hichi, hayo ni makubaliano.
Zamu yako kucheza.
Kwenye mahusiano mkiishi bila makubaliano lazima vitu vivurugike. Yaani kikubwa tu ni makubaliano. Kwa mfano mimi naweza nikakubaliana na mume wangu kwamba mimi kutokana na kazi zangu mimi nitarudi nyumbani saa 5 usiku. Ana accept.
Umeona? Na ninarudi nyumbani saa 5 usiku. Pale tu ambapo mimi najenga heshima, mipaka ya mahusiano na kazi zangu. Umeona? Lakini kama mimi hatujaweka makubaliano, ukirudi nyumbani ndio itakuwa kila siku ugomvi. Hata ukirudi saa 3 utakuwa ugomvi. Lakini kuna mwingine anakuambia ni mimi nyumbani kwangu hapa saa 8, yani ikishafika saa 8 lazima mke watoto wote wako ndani. Lakini je, yeye atakupa kila hitajio la hiyo saa 8 wewe uwe ndani?
Kama unapata
Tatizo hilo.
Kwani ngoja kwa
Usiku ukiondoka, ukifa, ona.
kwenda wapi? Sasa ukifa safari usiorudi, maana tena kwa kuna mapo, yani
Kwa hiyo niache mimi na watoto tuna haha kwa kubaki ndani hadi kwa sababu yako.
kwani mwanamke si ndio mlezi wa watoto na mwangalizi wa nyumba?
mimi hapa nataka kuwekwa nataka kuwekwa.
Ah, sasa kumbe wewe ndo nimekugundua kitu nani point yako. Nyinyi wanaume matabia moja. Sasa hizi unasema kwamba mwanamke ndio mlezi wa watoto, si ndio?
Watoto na mimi nimekuoa ukae nyumbani.
Mtoto akikosea mara nyingi huwa kosa ni la mama, lakini akifanya vizuri ni wa baba.
Ndio. Wa wote.
Kwa nini sasa iwe hivyo?
Tumezaa wote.
Kwa nini akikosea na wewe kwangu?
Wewe si umemfundisha makosa? Kwani mimi nakaa naye mtoto nyumbani?
Okay.
Kwani ngoja mimi hapa nataka kuna kitu kimoja nataka niweke sawa.
Kuna movie moja kabla hujanani,
Maana tena kwa kwenye mapungufu umepungua tena. Wewe ndio unakaa na mtoto nyumbani muda wote. Mfundishe vitu vizuri. Na mimi muda mchache nitakao kaa nao nitamfundisha mtoto wangu vitu vizuri.
afu hilo swala la mwanamke ndo anakaa na mtoto nyumbani, hilo swala lishaishaga kitambo sana mshikaji wangu, nikuhakikishie.
Mimi nikirudi nyumbani bado lipo.
Kuna movie moja kaangalia inaitwa Ki and Ka ya Kihindi.
Bado lipo.
Ki and Ka. Mwanaume ndo anabaki nyumbani, anafanya shughuli za nyumbani kila kitu, alafu mwanamke ndo anaenda kazini na ndo bosi.
Kule kule.
Sijui unaelewa?
Ndio?
Alafu kuna series moja imetoka sasa hivi iko kama nani moja tu. Yaani part 1 ile season moja inaitwa Intern.
Sasa moja. Inaitwa?
Intern, The Intern. Hiyo nayo yani the same kwamba mwanaume anabaki nyumbani anafanya kazi za nyumbani na mwanamke ndo anaenda. Oya, huyu kafika saa ngapi?
Yaani wewe wanakwambia hivi
Muulize.
Kimavumba ndo katoka kule 28, katoka kwenye 28.
tunavyozungumza yeye ndo anapata muda wa kupanda juu.
Ah, jamani 28 kafika.
Ya, nilikuwa 27, nimepata moja, nimepanda hadi hapa.
Akaja huku.
Ah, jamani.
Mimi nafuatilia kwa makini, nakusikiliza na nafuatilia. Huu kwa sababu simpendi, ndio maana nimekuwa namchunguza sana ili akiiba nikwambieni.
Kwa mimi niko wapi hapa?
Hapo hapo.
Kwa ndo nilikuwa nawaambia hapa kwamba yani hizo ni myth tu, yani kwamba tumejiwekea kwamba mwanamke ndo alee mtoto.
Mtoto ana umri wa mwaka mmoja, miaka 2. Nani anabidi akae na mtoto nyumbani?
Sikiza nikwambie, mwanamke siku zote ni
Hiyo haipo. Nani
Kwamba baba ndo nikae naye mtoto nyumbani?
mama mzuri.
wapi wameandika baba anatakiwa kukaa na mtoto au mama anatakiwa kukaa na mtoto?
Mtoto anahitaji kujifunza kutoka kwa wote wawili.
Eh?
Mtoto anahitaji kujifunza kutoka kwa wote wawili, kwa baba
Yes.
Akikuwa
na kwa mama. Yawezekana huyo mama ambaye anataka abaki nyumbani na mtoto hana good characters za kumfanya akae nyumbani, amfundishe mtoto wake vitu vizuri.
Yes.
nampeleka kwa bibi yake.
Lakini wewe
Bibi ni nani?
Sasa ngoja bana, mimi hapa kuna kitu kimoja nataka tuwekane sawa.
mume hamna humu. Pita.
Kuhusiana na masuala ya mahusiano ili tuelewane vizuri. Mahusiano tuliokuwa nayo sasa kati ya sasa na mahusiano ya zamani.
Naomba.
Zamani ilikuwa mfano kama mimi babu yangu hapa. Babu yangu mimi amemuoa mke wake ambaye ni bibi yangu. Tangu amemuoa yule mwanamke mpaka anakufa ndo yule mwanamke hajawahi kukutana na mwanaume mwingine. Sijui, lakini ndo mume wake kamuoa akiwa mwali mpaka yule bibi anakufa. Kwa hiyo ameishi katika ndoa karibu miaka 90. Kwa sababu yule bibi amefariki akiwa na kama miaka 103. Kwa nini watu walikuwa na survive hivyo zamani? Sasa hivi watu hawaishi hivyo sana kwenye mahusiano kufikia umri huo. Aidha mtu atakuwa na ndoa 5, 6, 7 sasa hivi, au atakuwa na ndoa hiyo hiyo moja, lakini atakuwa na michepuko 5, 6, 7.
Vipengele vingi.
Kuna
Hebu rudia.
Ndo concept yetu ya kimaskani. Kafanyaje?
Rudia udugu wangu.
Ambaye mbona kama
Kaisa kina kidole.
sija na kidole.
ai
Eti dada zima.
Usifanyie hivyo bwana.
hii ndo hali yako itatu. Maana mwanzo ulipata 8. Hii ndo hali yako. Ukiiba lazima na wewe unanili.
Ehe, Salim, kwa sija kufahamu vizuri hapa.
Umeshanielewa? Wazee wetu sisi mtu anakaa kwenye ndoa miaka 80.
Ah.
Sasa hivi mtu anakaa kwenye ndoa miaka 80. Ila sasa hivi mtu anakuwa na ndoa 80. Au kama atakuwa na ndoa moja, basi atakuwa na watu wengine wa pembeni 80.
Siku hizi waziita nyota.
Nyota.
Nyota. Nyota ngapi? Imefika 4 sasa hivi. Nyota ngapi? Na nyota 6.
Kwa ndoa nyingi ni nyota, vyeo ndoa siku hizi, okay?
Wanaziita nyota huko Uswahilini.
Eh.
Sijaelewa kwa nini ziitwe nyota?
Sijui, lakini yani nimeshasikia mara kadhaa kwamba watu wakiziita nyota.
Kwamba ni fashion mtu kuolewa ndoa nyingi
Na sasa hivi naona pia hata kwa hii dini ya Kikristo, before ulikuwa unaoa tu mke mmoja basi. Lakini sasa hivi naona kwamba mtu anaweza akamwacha mke wake na akaoa mke mwingine.
na akawa mwingine.
Sawa.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kujua hapa kwamba tatizo lililokuwa linasababisha wale watu wanakaa kwa muda mrefu na tatizo kubwa linalosababisha sisi hatukae kwa muda mrefu.
26.
Ah, okay, mimi ninachokiona kiuhalisia ni watu wa sasa hivi wamekosa uvumilivu. Yaani uvumilivu umekuwa mdogo sana, sio kwa wanawake, sio kwa wanaume.
Okay.
Lakini ukiacha hilo, kuna swala la uaminifu.
Okay.
Uaminifu siku hizi umekuwa 0.0000001. Sawa? Kwa ninavyoona mimi hapa. Bwana naenda kule na nakuja huku. Mpaka na down.
Yeah. Ndio haki yake.
Da. Lakini ukiacha watu kukosa uvumilivu, kukosa uadilifu,
Yaani hatari.
Amepanda ngazi. Huko mawinguni. Huyo dada yangu aje kuachika ndio staili
Ehe, tuendelee.
Lakini kubwa zaidi ambalo mimi naliona kwenye jamii na naliamini na bado hajatokea mtu wa kuniaminisha tofauti na hilo, hakuna mapenzi ya kweli.
yake. Sasa hivi.
Mimi ninavyoona.
Mapenzi ya kweli yapo.
Yapo.
Mimi naamini hamna.
Yapo.
Yapo.
Bado sijapata facts za kuniaminisha kama kuna mapenzi ya kweli.
Ni mimi nasema yapo.
Ila mimi ninavyoona hakuna mapenzi ya kweli. Niulizeni kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Mimi si nina mume wangu.
Yes.
Huyo mume wangu kuna mtu anampenda nje.
Mume wako ndo anapendwa au yeye ndo anampenda mtu?
Cha bwana.
Huyo mume wangu kuna mtu anampenda nje.
Basi mmeo
Anampenda dada mwingine.
Either,
mzuri.
Okay.
subiri basi.
Okay.
Either yeye ampende mtu nje au yeye apendwe na mtu mwingine.
Au yeye apendwe.
Na mimi the same. Either mimi nimpende mtu nje au mimi nipendwe na mtu mwingine. Sijui mnaelewa?
Okay.
Nakuelewa.
Hayo yapo hayapo. Wewe Salum kuna mtu unampenda. Lakini kiuhalisia kabisa kuna mtu mwingine ambaye unaona da, mbona kama huyu unamkubali zaidi. Lakini na wakati huo huo kuna mtu ambaye ana haso yeye kuja kukupenda wewe. Sio kukupenda, kukupata wewe.
Ndio.
Kwani kama kuna kuwa na
Na mvutano.
Na mvutano.
yaani kama huyu kaenda huku mara karudi, huyu kafanyaje, huyu kaenda kule, mimi naona kuna maisha sasa hivi kuzinguana tu jamani. Na siamini kama kweli. Hivi kama kweli wewe unampenda huyo mtu, eh? Kwa nini hata umuentertain mtu mwingine? Yaani hata kuchat naye tu kakuuliza umekula, nimekula. Yaani kwa nini hizo zinakuwepo? Kama kweli kuna mtu unampenda, yaani kama kweli yule mtu, yani mimi siamini kama kuna mapenzi ya kweli.
Yaani uamini kama na fakti zako ndio hizo, kwa sababu mtu anapenda mtu mwingine nje.
Kwa hiyo
Kwa mwanaume kupenda mtu mwingine nje kawaida, kwa sababu sisi tushaandikiwa tuna watu wanne.
Una mapenzi ya kweli kwa watu wangapi?
Hapo hapo ndo mnaponichanganya.
Wanne, dini yangu imesema hivyo. Kwa mimi mwanaume.
Usizungumzie dini, zungumzia wanaume.
Si ndio dini yangu imekaa hivyo kwenye wanaume wangu.
Mimi hatuzungumzii dini, wanaume, yani wanaume na
Huo moyo umeogewa mara nne,
yaani ngoja
wanamke.
Mimi nakuchapa kiimani, dini yangu imesema mimi nioe wanne.
kila mtu ana
yaani ngoja kwa kuna
Hasa nitaoa mtu ambaye sijampenda.
sisi hapa tuko kwenye mada yetu ya kutaka kujua vipi kwa nini wale walikuwa wanadumu muda mrefu na sisi hatudumu.
Wanaidumu sana.
Balkisi amesema kwamba mapenzi ya kweli hakuna, na pia kuna kitu kimoja kikubwa akazungumza, uvumilivu.
Mapenzi ya kweli hakuna sasa hivi. Kwenye uvumilivu sawa.
Yeye amesema inawezekana ukaa kwenye ndoa ikatokea mwanaume anapendwa na mtu mwingine kutoka nje na mwanamke anapendwa na mtu mwingine kutoka nje.
Au yeye.
Mimi hilo sio ni tatizo, kwa sababu ukiwa unapendwa afu haujui labda sio mimi nimekosa nini hapo kupendwa, sio kosa langu.
Sio tatizo.
Ila issue nyingine ya kuwa mwanamke akampenda mwanaume mwingine nje na mwanaume akampenda mwanamke mwingine nje. We ndio unaona kitu ambacho kipo sasa hivi kwamba kila mwanaume au kila mwanamke lazima ampende mwanamke mwingine nje.
So lazima, yani kwamba kila mwanaume lazima ampende mtu mwingine nje au kila mwanamke apende mtu mwingine nje. Lakini inawezekana kuna mtu ambaye yeye anakupenda zaidi.
Kwa hiyo una maana kwamba mahusiano,
Leila, hujawahi kukutana na hiyo situation? Yaani uko kwenye mahusiano lakini kuna mtu ambaye anakupenda zaidi ya yule ambaye uko naye wewe kwenye mahusiano.
lakini pengine mimi simpendi.
Pengine wewe umpendi, si ndio? Lakini yule mtu anakupenda zaidi kuliko hata yule ambaye wewe uko naye kwenye mahusiano. Hiyo haijawahi kukukuta?
Mimi hapo ndo nashindwa kutofautishaga, mimi hata sielewagi.
Ehe.
Au ngoja swala rahisi.
Ndio maana mimi narudi kule kule kwenye pointi yangu.
Swala rahisi basi.
Mimi kuna kitu mimi bado sijakinoti abe.
Swala rahisi hivi ngoja. Leila, wewe ushawahi kutembea na mume wa mtu?
Swali mbona gumu sana hili.
Sio gumu, sio la kujua tu.
Kwa sababu gani? Ngoja, hapo ndo tutamaliza ubishi.
Sana.
Yaani nataka kujua hivi, wakati unatembea na huyo mwanaume wa mtu,
Ah. Mhm. Mhm.
alichokuwa anakuelezea yeye au sababu zake labda alizokuwa anajitetea yeye kuhusu mke wake, alikuwa anakuambia nini? Au yaani labda amekosa nini? Yaani labda hapa ndo tunaweza kupata
Mapungufu ya mkewe yani mpaka kuja kwako wewe.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho wengi huwa mkifahamu.
Wameza watu au?
Sio kuhusu waume za watu. Wanaume kuzungumzia sana maisha yao halisi kwa mtu baki huwaga ni ngumu sana, tofauti na
Sio rahisi.
So mtu baki,
sisi.
Mpenzi wake.
yani si ana mke wake ndo anatoka na wewe, si ndio?
Hata hivyo pia
Wewe si ndo mpenzi wake?
ndo nasemea pia ni wachache ambao anaweza akija kukwambia bwana, mimi niko na wewe kwa sababu mke wangu sijui vikapanda vikashuka vikaenda vikarudi tofauti. Lakini mimi mwanamke, yani nikishauziwa huko, yani naona nilionaye ndio bora kuliko yule ambaye niko naye. Naomba nitoe mfano mdogo tu. Unakuta una labda una mume au aidha boyfriend, I don't know, uko naye katika mahusiano, kakutoa sehemu mbaya kaweka sehemu nzuri ambayo unajua kakufungulia labda pengine biashara, labda alikukuta unaishi maisha yako huko chokorani mabaya, lakini akakutafutia sehemu ya kuishi nzuri, si unanielewa vizuri?
Ndio.
Una biashara yako, akatokea tu kijana hapo hapo mtaani labda au kwenye biashara zako, akaa anakutembelea tu, yani anakununulia vya, akija pale akakuletea baba hata ubuyu sijui kakuletea sijui nini, yani vitu vidogo tu,
Yaani kakeanesi fulani hivi.
Kwa jamani fungulia mkewe duka la
lakini ukajikuta yes, ukajikuta wewe sasa unaona yule anakupitishia pale ubuyu wa 500 ni best more than that you have before.
bora.
Duka la milioni 10 na ubuyu wa 500 jamani.
Saumu wanawake. Kuna jamaa alimfungulia mkewe duka. Mkewe kaja kutembea na mshikaji tu anawasiliana na macha 200 200. 200 200 tu hizi yani vichange. 200 utakuja mjini mama. Baki nayo. Wanawake wana maana.
Lakini hiyo sio kwa wanawake tu. Yaani hiyo fact sio kwa wanawake. Hata kwa wanaume.
Kwa wanaume hasa dini inaruhusu.
Wanawake ni sana.
Sio kwamba sasa watu hawa kwanza hawawezi kuishi maisha ambayo dini ya Kiislamu inataka. Ukizungumzia dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kuishi maisha ambayo dini ya Kiislamu inataka sio rahisi, kwa sababu wanaume wengi hawawezi kuishi maisha haya.
Wanaume wengi hawezi kuishi maisha yao.
Hawawezi.
Tupo wachache sana.
Tabasamu unalompa mke huyu ndio ukampe na mke huyu? Haiwezekani. Wachache sana.
Lakini wanawake wanaweza kuishi maisha inavyotaka hiyo dini.
Sasa nikupe siri moja. Nikupe siri moja. Tofauti ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume anaweza akawa na mahusiano ya zaidi ya wanawake watatu, lakini yule aliyokuwa nyumbani kwake anampenda na kumheshimu.
Okay.
Hiyo ipo. Lakini mwanamke akitoka nje ya ndoa au nje ya mahusiano, you are gone. Ujue ndo, yani ndo hakutaki tena.
Mbona
Kama atarudi kwako ujue kuna jambo lake ambalo alitaka. Lakini kimapenzi mwanamke akishachiti ndo kaondoka, hilo hawezi tena kurudi kwako, hakupendi. Kwa sababu wanawake kuchiti ni mpaka awe akupendi. Akiwa anakupenda hawezi kuchiti.
mwingine kunka yake tu.
Ndo iwe hulka kwamba anataka hichi kwa huyu, anataka hichi kwa huyu.
Mwingine kunka yake. Yaani kuna mwingine yeye kutulia na mmoja hawezi.
Sasa hao wako wachache na anakuwa na reason.
Hiyo ipo kunka yake. Kuna mwingine uje pengine hata kosa sura mwanaume. Yeye mwenyewe tu kama kashazoea maisha yale kuchiti chiti tu.
Sasa mimi nakwambia hicho ninachokwambia ndo hiyo ndo nature ya wanawake.
Hadithi ya matatu.
Akikuchiti you are gone, hakupendi tena.
Kwani ngoja.
Lakini mwanaume anaweza akakuchiti na anakupenda na anakuheshimu na uhakika.
Na bado lakini mara nyingi huwaga inakuwa mwanaume ni mtu wa kujaribu sana. Anaweza akamkuta hata dada yako akamjaribu, yani anajaribu ile kwamba je, bado niko katika ule ule ufahamu kwamba nikimwambia mtu I love you atanipokea?
Yaani anajibu sije najua nimesahau yale mambo. Imekuwaje?
Hayo hayo, mbona mimi sijaelewa hapa?
Kimetokea ni Yesu bila awe hapa ashushwe mpaka namba 1.
Alafu kakausha amejifanya ameyeyusha sogeza huko.
Kaje 61. Sina kuona huruma, kaa hapo.
So naomba ite.
Hapa basi.
Aya, kaa hapo, haya mwache. Yuko mbali sana, si tuko juu
Mmemsaidia mpaka hapo.
Si tuko tushampita huko tu.
huko.
Leila,
Je, nirudi huku?
Abe.
wewe uko kwenye mahusiano sasa hivi?
Yeah.
Uko kwenye mahusiano.
Mhm.
Katika mahusiano yako uliokuwepo, ulishai kumuona mwanaume ukatamani tu kupita naye tu mara moja?
Sijakuelewa labda swali lako.
Wewe uko kwenye mahusiano
Yes.
na unampenda uliokuwa naye kwenye mahusiano, si ndio?
Mhm. Mhm.
Ishai kukutokea ukamuona mwanaume mwingine, Balkis utanisaidia, Ukatamani kutoka naye, sio umwache mwanaume uliokuwa naye alafu uolewe na huyo au uwe naye huyo.
Yaani unamaanisha ni kucheat.
Sio kuchiti.
Si ndio maana ya kucheat eh?
Kumpendelea tu.
Haya basi kumhurumia au tufanye.
Kumtunuku.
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 Haya.
Mbona kaswali kagumu. Lakini mara nyingi inatokea.
Yanatokea.
Inatokea.
Na hicho kitu umekifanya kwa mpenzi wako huyo uliokuwa naye sasa hivi au wale wa zamani?
Ah, wewe sasa unataka kuvunja mahusiano ya watu.
Hiyo sasa unataka kunivunjia mimi mahusiano yangu.
Sisi maskani tunapiga story jamani.
Ah ah.
Hata kama hizo story.
Faridi, leo tumewalika dada zetu. Tunataka kupiga story na dada zetu.
Maana kwa sababu gani ujue mnatutiaga sana sisi ubaya.
Mnaanza tena waasi namna gani?
Kwa hiyo sasa tujue kuhusu kwenye moja.
Umeona bwana? Yaani hilo hapo ni kwa sasa hivi au yule wa zamani? Kwa sababu unajua hivi vitu tunapotafuta fact ya vitu.
Wewe jua ilishai kutokea basi ilishai kutokea.
Usitaki
Masuala ya zamani wa sasa
Mmeona
kupata mambo ya ndani.
hivi.
mnavyofichiana eh? Lingekuwa ni swala hilo lipo upande wa wanaume mngetaka mdadavue, mumjue mwanamke huyo nani, Mwajuma au Sikiki.
Lakini sisi kwa sababu watu wazima tushaelewa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kumchiti mtu sio kwamba haumpendi, ila ina
Alafu kwa mwanamke mimi na uhakika. Yaani akikuchiti you are gone.
ile ikasema ashaikuwa na mpenzi wake na anampenda kwa dhati lakini
Na umeona sasa mada zako zinavyorudi kwangu Salim.
Ah, sasa hiyo si umesema kumtunuku?
Ina maana mimi sasa ndio nimeonekana mimi ndio mkosefu.
Ndio mfano hai wewe.
basi lakini da Fatuma ashakusema ashaikuwa na mahusiano na tumtafute da mwingine basi.
Dafa tu.
Kwamba ashakuwa na mahusiano na mtu lakini akamuona tu mtu akamtamani.
Da, ila inataka moyo.
Kuna wanaume ambao akiwa na mahusiano na mtu mmoja ni uhakika. Wapo hao wanaume.
Namna.
Mtu wewe
Mimi naamini wapo.
Zamani.
tupo. Mtu mmoja tu hataki mambo mengine.
Mimi naamini wapo.
Mimi
Mimi naamini wanaume
Ila tupo wachache.
naomba niulize swali moja kwa madada zangu.
Mhm.
Ujue mapenzi ya sasa hivi yamechukuliwa nafasi kubwa sana na kipato.
ambayo hayapo ya mapenzi kwa upande wangu.
Na ndo nakuja sasa, yamechukuliwa kiasi kikubwa sana na kipato. Tunaona mfano mzuri wanawake walika zetu sisi, wasichana walika zetu sisi. Hawatutaki sisi. Wako radhi watembee na baba zetu, manko zetu.
Yaani mmebadilishana. Naona ni mabadilishano kwa sababu
Maana nyie mnataka
Tutabadilishana.
wamama wanatembea na
wamama.
Wameanzisha wao, si unajua walikuwa wanaongoza goli
watoto.
Wameanzisha wao.
moja. Sisi ndo tukaja tukachomoa.
Kumbe ilikuwa mada ya mabishano ya kuongozana. Basi tungekuwa tunaandika wanawake mbili, wanaume mbili.
Nyinyi mlikuwa mnaongoza.
Yani
Ilianzaga wanawake kwenda na mababa na sisi tukachomoa moja ikawa moja moja mpaka.
Hivi ngoja nikuulize, hivi wanawake walikuwa wanatoka na wababa watu wazima, nani ambaye alikuwa anamfuata mwenzake? Wanawake ndio walikuwa wanafuata wanaume au wanaume ndio walikuwa wanafuata wadada wadogo?
Ndio nakuja. Wanawake walikuwa wanafuataga wababa. Sababu mimi nakwambia mimi nishatongozaga msichana wa rika langu, akanambia we utanipa nini? Mimi saizi ya baba yako. Alishanijibu hivyo.
Na wewe ukasemaje?
Na wewe ukasemaje?
Nikasemaje sasa nitafanyaje? Nishaumbuliwa hata nishashushuka mtoto wa kiume, kichwa chini napiga uzi.
Kuna uwezekano ukawa umevaa yale mavazi yale wanaovaa siku hizi vijana. Hayo mavazi hata mimi wakinitokea mtu kavaa design hiyo, never.
Never.
Usitegemee kama unaweza kupata jibu la ndio.
Yaani kwanza una uhakika huyu buku ana?
Ila hata kama kijana kivaa kizembe.
Yaani yale mambo anavaga sijui kavaa sijui zile si wanaita sijui slippers na socks
Ngoja kwanza.
Sawa, tufanye kijana.
sijui kavaa sijui kinjunga, huwezi, yani siwezi kukubali.
Niache mimi. Tufanye kijana huyo hapa kaja smart boy hivi kama alivyo, kama wauza promotion. Kavaa vizuri, kavaa vizuri hapa kigalatia, kakufuata. Mimi si unitaki navaa mapenzi. Kakufuata huyu, unamjibu nini?
Thank you Mungu.
Maana ulishasema, mimi hata mimi akinifuata simtaki. Kakufuata huyu, kavaa vizuri.
Mimi hapa Faridi, mimi nashinda kuelewa kitu kimoja. Hawa wanataka mapenzi au wanataka maslahi? Kwa sababu kesi hiyo hiyo uliokuwa na wewe.
Ndio mimi nilikuja hapo. Mimi mtu wangu ulikuwa unaenda hivi. Mwanzo ilikuwa yani mimi nishamfuataga msichana akaniambia hivyo, sawa. Je, wanawake wa sasa hivi wanataka nini ili watulie na mwanaume mmoja? Mfano mimi je sina riski. Naweza nikamfuata msichana mzuri. Sawa, nikampenda, akanikataa. Sawa, kwa sababu gani? Sina hela. Je, tofauti na hiyo tukiachana mapenzi ya pesa, nini kingine mwanamke anataka ili atulie na yani ili ampende mwanaume wake? Mimi sina hela, ila nakupenda wewe.
Kwanza niwahakikishie
Nini nikufanyie wewe uwe na mimi?
Faridi, nikuhakikishie kuwa sio lazima mtu apate pesa tu kwa mwanaume. Mwanamke anaweza akawa na mwanaume ambaye ana pesa, wanaishi pazuri, mazingira. Mnakumbuka nyimbo ile ya Rayvanny ile unaibiwa?
Yeah.
Mnaikumbuka? Ndo mazingira kama yale. Yaani mume yuko vizuri, ana pesa, mazingira mazuri, lakini mwanamke kuna kitu ambacho yawezekana akawa anakikosa na kikamsababishia achite aende kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine. Okay.
Lakini kiuhalisia nyie mnasema wanawake wanapenda pesa, nikuulize tu. Hivi nani ambaye sasa hivi hataki kuishi maisha mazuri?
Na nyinyi ngoja Faridi hapo naomba nikukatishe.
Hasa hapo kwenye maisha mazuri tusaidiane. Mimi maisha mazuri sina.
Mbona nakuuliza?
Basi nikatishe.
Faridi ngoja kwanza.
Umesema nani ambaye sasa hivi hapendi kuishi maisha mazuri?
Maisha mazuri.
So nyinyi mnategemea maisha mazuri kutoka kwa mwanaume.
We niulize, nijibu. Mi nimeuliza nani ambaye sasa hivi ambaye hapendi kuishi maisha mazuri? Nijibu mimi au yule au nani?
Hakuna asiyependa kuishi maisha mazuri.
Ehe, sasa katika sisi wanawake kuna makundi tofauti tofauti. Kuna mwanamke ambaye yeye maisha yake mazuri atapambana yeye mwenyewe kwa elimu yake, afanye kazi, hata kama hana elimu atafanya kazi, atapambana aishi maisha
Unaona umekiangusha.
Kwa nguvu zake, okay?
yake mazuri. Lakini kwa hiyo hizo ni namna, ways za kuishi maisha mazuri.
Na kuna wengine wanategemea hiyo maisha mazuri kutoka kwa wanaume.
Kwa wanaume.
Ndio nimesema hizo ni njia mbalimbali za watu kwenda kuishi maisha mazuri.
Sasa mwanaume hana maisha mazuri. Nini yani nyinyi, wewe si mwanamke au wewe ni mwanamke, unaelewa kwamba mimi nipo na mtu fulani hana hela. Mimi ni kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Akinipatia naridhika kwa naye. Hivyo hivyo vichache ambavyo mwanamke ukimfanyia anaridhika. Mimi ndo nataka nivijue ili mnisaidie kaka yenu kesho na kesho kutwa nikimuingia mtu nijue naanzia wapi.
Ehe.
Lakini
Kwanza kanyoe hicho kiduku.
tukirudi hicho hakihusiani.
Hilo la kwanza. Haya. Nitapiga pala ehe.
Mi naona
Umeona hata Leila atakakipenda hiyo.
Yeye kapenda, huyu kapenda nywele, umependa pala.
Umeona mambo yako Balkisi.
Mbona mtaanza kupishana?
Leila akakipenda.
Mimi nataka vitu kama mimi nataka kama vitu vitatu tu, nipe material matatu, nikimuingia mtu najua kabisa naingia na hili la kwanza, akichomoa na kuja na hili.
Hapo unataka kumtolea kitu chake kile anachokipenda yeye, wewe unataka akitoe. Kitu kizuri. Leila cha kwanza kiduku hivi.
Mi kiduku sidhani. Mi kwenye masuala labda la muonekano sikipendi kuwekea kipaumbele sana, lakini kitu kinachoitwa nafasi au muda kwa mtu uliye naye ni kitu kikubwa sana. Asilimia kubwa ya wanaume wako bize mno,
Na sisi watu wenye vipindi,
Sio kwa wanaowapenda.
sio kwa wanawapenda.
ndo tunaongoza kwa kuachwa kwa sababu muda wote tunashoot.
Sio kwa wanaowapenda. Mtu anapiga simu yuko kwenye meeting. Hello babe, ndo naingia kwenye meeting. Nikitoka tu nakutafuta. Aya, asante, mchana mwema. Hello babe, nimetoka kwenye meeting. Aya, sawa. Tukutane wapi tule lunch? Wapo hao wanaume na wako bize.
Unashindwa kutofautisha upendo na wivu.
Hawazungumza nafasi ya ngoja kwanza.
So wivu.
Mtu wa hivyo ni wivu, ni wivu, anakupigia ili ajue uko kwenye nafasi ipi.
Huo sio wivu. Huo sio wivu.
Naomba.
Ni wivu,
Yaani
Kwani wewe
anapiga
mpeni juisi kwanza Leila.
Balkisi unaamini zile simu nyingi ndo
ajue
Huyu
mapenzi?
ni wivu.
sikasema mtu anashindwa kutafuta kwa sababu
Wivu huo ina maana kuamini wewe ulipo.
Ehe, kwa hiyo muda wote anataka kujua.
ya mtu yuko bize, si ndio? Usikasema wanaume sasa hivi wengi wako bize.
Cha kwanza nafasi, yaani kwamba muda mwingi wewe na mpenzi wako.
Sasa mimi nasema inawezekana kuna mtu yuko bize lakini bado ana nafasi kwa mpenzi wake. Kuna mtu hayuko bize lakini hakutafuti siku nzima. Hana kazi, hana issue yoyote, kashinda tu nyumbani.
Hebu kwanza atudada yeye nafasi gani? Kwamba muda mwingi uwe na mpenzi wako ama nafasi gani?
Tunarudi kwenye mada yetu. Wanawake wengi anajua mwanaume kumpigia simu kila wakati ndo anampenda. No. Mimi hiyo naikataa. Mara nyingine unaweza kuwa kwenye mambo yako, hiyo ni usumbufu tu. Lakini mtu anatakiwa awe na muda wake angalau kwa kujua kwamba unafanya nini, upo wapi, na mazungumzo ambayo yale ya faragha kama mtu na mtu wake mnakutana mnazungumza. Lakini mtu ambaye yuko busy anytime, yani kukupigia tu simu, uko wapi? Uko nyumbani? Okay, nilikuwa nataka tukujua kwamba uko nyumbani, umeshakula? Yaani pale anakutengeneza mazingira kwa kumbe huyu hajatoka. Kwa hiyo mimi anaenda kufanya jambo lake sasa. Si upo nyumbani? Yeye kama shajua uko nyumbani labda Kinondoni, yeye anaenda Kigamboni.
Dangu Leila jini. Kwa sababu gani uje mambo hayo Balkisi meeting simu hizo zinaingia kwenye meeting.
Leila, mi nakubaliana naye.
Ndio kwamba usinipigie ndo tunaingia kwenye kikao na bodi eh. Usinipigie tunaingia kwenye kikao na bodi.
Mi nakubaliana na Leila, ila pointi yangu ni tofauti na anachoelezea Leila, kwa sababu mi ninachokielezea ni kitu kimoja, ni kuwa Leila akasema wanaume wengi sasa hivi wako bize.
Okay.
Sasa mi ninachosema kuna mtu ambaye yuko bize lakini bado ana nafasi ya kukutafuta, sawa? Na kuna mtu ambaye hayuko bize, hana lolote, lakini hakutafuti. Yaani hiyo tu ndio pointi yangu, na simaanishi kwamba huyu mtu anakutafuta aidha kwa kujua hivyo ulipo, na wapo hao ambao wanafanya hivyo, lakini yule ambaye anakutafuta yani kama ana muda kwa ajili yako, sijui umenielewa?
Haya, tuendelee tena.
Hivyo
Kwa hiyo uamini kama mtu anaweza kutenga muda kwa ajili yako.
Kuna siku hapo bwana.
mimi kuna kitu pia nishare kukinoti. Unaweza kuwa na mahusiano au ukawa na mpenzi wako lakini akawa na muda na wewe kipindi uko sawa. Sio, unanielewa? Yaani ambako hauna tatizo. Yaani wewe ukisema una tatizo na yeye ana tatizo. Yaani anatengeneza.
Kwa hiyo sasa tutafanyaje?
Yaani hapa Kufanya ni sijui tusemeje.
Yaani sasa yeye ukimwelezea tatizo lake, tatizo lako, naye anakuambia da, sasa sijui tutafanya.
Ya, na yeye anakwambia yani hapa ninavyokuambia yani mwenyewe ndugu yangu sasa hivi amefariki na yeye yani pale anakubwaga. Anakaa kisha tatizo lako lile limeisha anarudi. Lakini muda ule mwingine anakuwa yuko very busy na wewe. Kwa unajua sasa I have perfect. Lakini kumbe hamna mtu.
Mimi kiuhalisia ndo maana siamini katika swala la mapenzi, kupendana pendana, mimi siamini. Bora tu kama mmeamua kuishi, muishi, mzae watoto wenu wakue, waende shule, wasome,
Hamwezi kuishi, hamwezi kuzaa kama mna upendo.
Unazaje kuzaa na mtu ambaye humpendi?
basi.
Yaani never. Huwezi.
Kwani mtu ambaye humpendi hawezi kupata mimba?
Si mnasindikizana, kwani lazima mpendane?
Labda mmebakana.
Ukilala na mtu ambaye humpendi hawezi kupata mtu hawezi kupata mimba.
Anapata sehemu
Sasa unasemaje, unazaje na mimi hapo bwana?
Anapata, kwani tatizo liko wapi? Sio wanaume tuna huruma. Kumpa mtu mimba kitu cha kawaida.
Kuna kitu kimoja hapa.
Kwa hiyo huruma na mimba vinahusiana nini?
Huruma na mimba? Wanawake wana huruma, wanaume tu.
Kivipi?
Hivi. Wewe kuta machizo na mimba mitaani na watoto.
Sasa hiyo ndio huruma.
Pengine kazalishwa akapewa mimba na mtu mzima na akili zake timamu ujue.
Waga ni hivyo, na wakati mwingine pengine ni mambo yao ya kishetwani hayo.
Wewe usha kutembea na mtu ambaye ana akili yani mwandazimu.
Bwana mi bwana na hii mada
Hizo mada hizo mimi sitaki kuzizungumzia.
Alafu hii mada imebezi sana upande wetu.
tutatafuta siku
Nyinyi ndo vivuruge. Wanaume siku zote ndo vivuruge. Hawa, au unasemaje leo?
Iko hivyo.
Yaani hawa ndo vivuruge hawa. Huyu ukichukua simu yake huyu sasa hivi, iko wapi kwa simu yako?
Haiko chaji.
Umeona? Ukosi wanawake zaidi ya watatu huyu.
Mimi hiyo naweza kujitetea.
Kailete.
Kwa dakika moja tu mimi naweza kujitetea.
Jitetee.
Mimi naweza dakika moja tu.
Mi bwana sasa hivi mi bora niwe na mwanaume ambaye ana sura tu mbaya.
Ela.
Ile yaani kuna sura nyingine ukiwa nazo hawa wakina Salimu hao unapata stress muda wote, unawaza yani anatizama kutwa nzima hata wanawake 100, 200.
Apendwi na wanawake.
Ndo pupu
Wewe anakujali saa ngapi?
Hapo sasa.
Wanaangalia si wananitazama, si wanaangalia kipindi tu, kwani wananitazama kwa ajili yangu mimi, wanaangalia kipindi tu.
Aha.
Mimi bwana nashukuru sana dada zangu kwa kuja maskani kwetu, nashukuru tumepiga story na nini.
ndo mnatupiga moto.
Karibuni tena siku nyingine. Niko na ndugu yangu hapa tunapiga piga domo, ila msiache kutembelea kaka zenu.
Asante.
Tutakuja kuwatembelea ila mkawafikishie ujumbe na wanaume wenzenu huko kwamba hatutaki kustresiwa.
Na nyinyi mwafikishie ujumbe wenzenu.
Maisha yenyewe sasa hivi haya bila tunahitaji kuishi tu bila stress.
Na.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.